Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test. Hello, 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 what's up, what's up guys, again. Welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama una subscribe, una like this video, alafu una comment. So guys, mkiweza kuangalia hapa hivi, niko hapa hivi with a certain mom, na niko na Tyson hapa hivi, na niko na Masai. So, tuko hapa with one reason. One reason ni kwamba sasa hivi nakumbuka kwamba there's a thing ambayo inaendelea on ambayo sasa tunasumbuana sumbuana, na mimi sioni kwamba ni jambo zuri tukisumbuana hapa hivi kila wakati. So Tyson ameniita hapa hivi akaniambia kwamba mamake ameweza kutoka ushago akakuja hapa hivi. Na sababu ambayo amekuja hapa hivi ni kuweza kumsaidia Dan. Na sasa nakumbuka kwamba Dan akati katika hali ya mbuzi. So niko hapa hivi nataka kusikia mama anasema nini, Tyson anasema nini, hata kama Tyson last time alivuruga, lakini mimi wacha tu nimpa chance because binadamu kosea, lakini sitakuwa hapa nikiwa kila wakati kwa sababu binadamu anakosea kila wakati na jambo ambalo sitalikubaliana. So guys, stay tuned. Remember to subscribe, like this video, alafu achilia comment yako hapo hivyo safi tena zaidi. Mama, mambo vipi?
Mimi nasema nimetoka ushago, nimeuza shamba yangu, nikuje nijue hali ya kijana yangu, sababu nasikia amegeuzwa amekuwa mbuzi, na ninataka kuja ni sababu gani? Kwa nini wanamfanya hivyo? Si wangeitana tu hata waseme asaidiwe ama arudishiwe kitu yenye amefanya, hata kama ni pesa irudishwe. Nimeuza shamba yangu ili nikuje nijue hii mambo. Nataka kuelewa inaendaje ama kunakuwa namna gani ndio inakuwa hivyo.
So najua mama, najua umekasirika sana na I know you have a right to kasirika, but tutakuelezea kila kitu, najua iko vipi. Na Tyson, ukoaje?
Mimi niko poa.
Last time univuruga why?
Lazima nikuvuruge, lazima nikuvuruge.
Sio lazima kunivuruga because mimi sina kosa lolote bro.
Najua huna kosa lakini pia but uko na kosa sana kwa sababu wewe bado una insist. Unajua ndio umeshika kamba. Unafanya Aggrey anakuwa na kichwa pia.
Bro, namfanya akuwe na kichwa kivipi?
Sasa hebu imagine. Hebu imagine.
Unajua hapo nasielewi.
Hapana, hebu imagine mnafanya mpaka mama anaenda anauza shamba. Eh?
Sasa mimi ndo nimefanya kaenda kauza shamba ama ni Dan peke yake ndo nimesababisha yote?
Hapana. Levyne, hiyo yote wewe umesababisha. Hiyo tu ndio umesababisha, si ati hapana, wewe ndio umesababisha hiki.
Okay, ma'am, unajua jambo ambalo liko ni kwamba Dan ni mtoto wako na huyu pia ni mtoto wako.
Yes. Eh.
So Dan aliweza kula pesa ya ndugu yangu. Ndugu yangu ambaye hakuwa Kenya, alikuwa Qatar akifanya kazi. So wakati alikuja kuna mke ambaye alikuwa amemuoa. Ukuja akapata kwamba Dan huyo kijana wako ndiye ako na huyo mke. Na pesa ambayo alikuwa anatumia huyu mke amjengee nyumba, kumbe alikula hiyo pesa na Dan. Umenielewa?
Mkuelewa. Na mbona hata kama ilifanyika hivyo, kwa nini mnageuza yeye anakuwa mbuzi?
Mamu, niliongea na hawa hata kabla mgeuze mbuzi, niliongea nao nikawabembeleza, wakakataa kusikia. Walimgeuza mbuzi mbele yangu, mbuzi mbele yangu hivi nikiona. Nikaongea nao, nikaongea nao, nikaambia at least mumrudishe kwa hali yake ndo tuongee hii kesi, lakini walikataa, wakamgeuza mbuzi vile Dana ako hivyo sahi. Sasa watu kama watasaidiana nayo aje? Eh? Lazima mtu ageuzwe akuwe kiumbe kingine. Niliwabembeleza pole pole tu na heshima tu, unaona, lakini hao wakajifanya sasa hao ndo wanajua uchawi kabisa. Eh? Kwanza huyu sana sana, huyu ndugu yake huyu.
Bro, hapo hakuna uchawi hata kidogo.
Hapana, kwani hiyo ni nini?
Alikosea.
Levin, hiyo ni nini?
Hamna uchawi hata kidogo.
Hapana, nukuru hiyo ni maombi.
Si wewe ulisema kwamba utaleta uchawi? Si ulisema hivyo?
Mimi niliwaambia hivi, si ati nilisema nitaleta uchawi.
Aha.
Kenye nilisema ni hamtanitishia na uchawi, na hiyo nakwambia Levyne, eh? Hakuna siku mtanitishia mimi.
Sasa wacha nikwambie kitu cha kwanza.
Hiyo nini ndogo bana.
Acha nikwambie, ingekuwa hapo uchawi hata mimi singekuwa hapa. Alafu kitu kingine, kama mnasema mwezi tishiwa ama kitu kingine, hizo pesa basi hamngezileta.
Acha nikwambie, eh? Pesa lazima zingeletwa kwa sababu si za wenyewe. Eh?
Aha.
Na kitu ingine ni uchungu ya mama. Uone ametoka huko. Hii story ilikuwa tumalize mimi na nyinyi, lakini imebidi mpaka nikatafute mama. Sasa inabaki mama anauza shamba ndio tukuje tugeuze Dan. Na Danda ako na pesa, usisahau Danda ako na pesa. Lakini sasa inabaki sasa mama anauza ile shamba yake.
Naona hapa daktari amefanya kazi yake safi. Daktari, hongera zaidi, hongera zaidi because mimi ni furaha because amesaidia mtu ambaye alifanywa vibaya, alifanywa vibaya.
Hakuna. Kwa hivyo wewe, kwa hivyo ni furaha. Wewe Levin, wewe Levin, wewe. Wewe Levin, wewe uko na mambo yako.
So mimi sioni ubaya wote hapo. Ingekuwa ni jambo lingine ako innocent, Ama Dan ako innocent yenyewe ningesema haki daktari hujafanya vizuri. Nasikia? Lakini Dan mwenyewe amemdhulumu. Unajua huko nje kuna watu wanafanya kazi. Kuna watu wako Gulf wanafanya kazi. Hujui njia ambayo wanafanya huko kuipitia ndio wapate hiyo pesa. Alafu utoke from somewhere unakula hiyo pesa. Mtu anarudi Kenya anarudi mikono mitupu.
Sasa unajua mimi Kenya nashangaza ni unataka kusema Dan amekula pesa za huyu jamaa kutoka kwa huko.
Dan alikula, amehusika.
Kusika si na si basi mtafuta hao wengine.
Umesikia? Hiyo nyingine daktari alisema yale alichukua.
Si nyinyi mko na sasa ile alichukua hizo compare na yenye amekaa huko miaka yote huko.
Unasikia? Sasa ndo nasema hiyo kwanza tunataka hiyo pesa ya kwanza ambayo alichukua. Hiyo wenye mamaka anasema umesema umeweza kuuza shamba.
Nimeuza shamba na nimekuja na pesa.
Aha. Aha.
Nimekuja na 250,000. Na sasa mnatakaje?
Okay, cha tunataka ni kwamba hiyo pesa kwanza ikuje.
Pesa iko bro, pesa iko.
Dan arudi ndo mama, hiyo pesa iko wapi jamani?
Pesa iko.
Iko.
Pesa iko.
Niko na pesa.
Ai.
Hata niweze kuiangalia before.
Unataka kuangalia?
Yes.
Haya, acha nikupee uangalie.
Usimpatie kwa mkono mam, leta mimi nitampatia.
Wewe mpatie basi niangalie. Sawa.
Hii si ni pesa.
Ifungue itoe tu kamera pia huko waweze kuiona.
Hii ni pesa. Hii ni pesa.
Aha.
Hii ni pesa. Ni ndugu yangu arudi kwanza. Tuwezi kupatia pesa. Tuliagree. Tuliagree. Nilikwambia vizuri sana. Levyne, nyinyi kuna kitu hamuelewi. Sijui kama mko na wazazi.
Kitu cha mngefanya hapo, mngeleta hiyo pesa Masai ndiye abebe, sababu naona ni kama huyu mara atakikani inapitishwa pitishwa mbele.
Hapana, Masai siwezi kupatia pesa. Kama weke.
Mngesema hiyo pesa Masai abebe ndio ikuwe na good security hapo. Unajua mnaweza fika pale mfanye venye mlifanya mtoto. Unaona? Hii pesa unajua Masai akibeba mtu hawezi jua Masai amebeba pesa.
Sasa unajua uzuri ni kwamba hata akigeuka before Dan aweze kusaidiwa atabaki tu katika hiyo hali.
Hii. Bwana unaweza geuza, unajua hauwezi kujua mambo yanaweza tokeleza hapo katikati.
Ma'am, unajua kitu iko ni kwamba
Masai, kitu yenye iko ni Dana anageuzwa na tunapeana pesa.
Hii. Kwa hivyo hakuna mabadiliko hapo.
Mabadiliko iko kaka. Mabadiliko iko. Si Dan amerudi kuwa Dan, ametoka kuwa mbuzi. Tukishaona Dan amerudi kuwa Dan hivi, si pesa anapatiwa?
Lakini hiyo kwanza
Asipopatiwa pesa amrudishe basi akuwe mbuzi.
ni maajabu. Nataka leo nitazame mbele hapo uniona mtu akigeuzwa hapo.
Ndio.
Wewe Masai umezoea kuuza kuchunga mbuzi na mang'ombe huko.
Hii.
Hii tunataka mtoto yetu awe sawa. Akiwa sawa, hakuna shida.
Hakuna shida.
Pesa iko.
Hakuna shida.
Sasa
Bora arudi kawaida yake.
Na msirudia kitu kama hiyo tena.
Lakini kusema ati oh sijui nini, a a.
Bro, as long as unajua kwanza kwa pia kuna msichana ambaye ulikula pesa yake wa gari.
Haina shida.
Unajua hivyo?
Hiyo ni ingine, hiyo ni story ingine. Tuko kwa Dan. Levyne, unajua wewe,
Unajua sijaisahau bado. Huyo msichana bado amesema najipanga.
Levyne haina shida. Mimi tutasort na yeye before tutasort na yeye. Si ni mwenzangu.
Because mimi naona nikiita daktari tena.
Ni mwenzangu. Ni mwenzangu.
Naona nikiita mwanzo ikiendelea nitaita daktari tena.
Nyinyi mnataka muingilia maisha ya watu ni kama kwani nyinyi ni kunguni bana. Cheni hizo.
Mama, unasikia vile kijana wako anaongea hapa?
Tunataka tu mambo ikuwe mzuri. Kijana akirudi sawa, si hatuna shida.
Mwambie.
Shida yetu
Na muache kufuatilia watu.
ni tuone mtu kama amekuwa sawa. Akikuwa sawa, pesa si shida. Si unasikia si hapa nimeuza? Nimeuza kwa sababu gani? Kusudi kijana arudi akuwe sawa. Alafu sasa hapo itakuwaje bila mtoto kukua mzima? Akikuwa mzima sawa, arudi mwenyewe.
It's okay, kama umeleta pesa ina shida, tutaita daktari, daktari atamsaidia, atakuwa sawa. Kijana wako aliweza kueleza kwamba kuna mipango ambayo pia iliweza kufanya mjukuu wako akakuwa kidnapped. Na sasa unajua kwamba tunampigania mjukuu wako. Mwanzo huyu anasema mtoto ni wake, huyo ambaye amegeuzwa akawa mbuzi anasema mtoto ni wake. Amekueleza hilo?
Mimi sitaki kujua maneno mingi.
Ni Dan arudi kwa sawa.
Mimi nataka tu kijana arudi sawa.
Sasa unajua Levyne unaona saa heshima inakuwa ndogo.
Maneno ya hivi hivi sitaki.
Ana sasa unajua unasema umeniambia nilipata. Sitaki kukuvuruga lakini unasema unanichokora.
Bro, nimefanya nini? Kusema tu kweli.
Sasa nini uambie mom saa hii?
Nimeuliza mama vizuri, anajua kwamba kuna jambo pia kuna issue ambayo pia inaendelea.
Haina shida. Umuulize kwa nini? Amekuja hapa juu ya Dan. Unaingiza mtoto kwa nini? Kwa nini?
So hapo nimefanya makosa kumuuliza.
Makosa. We mind your business bana. Pesa yenu irudishiwe, mrudishiwe pesa yenu hapa.
Masai, naambiwa ni mind my own business.
Hey.
Sasa hapo we balance tu maneno hapo, ambia mama ukweli. Unajua labda kuna kitu mama atafahamu.
Ukweli gani Masai? Hapa tuko ukweli ni Dan arudi kwa sawa.
Lakini mimi siona makosa mama akijua kwamba ulikuwa na mtoto.
Usione makosa. Msasa ni msasi, lazima ajue kumlikuwa na mjukuu yake mahali.
Hatujakata, ni mjukuu, mjukuu ni wake.
Dan akirudi sawa, uko sure atakubaliana na hilo jambo unasema kwamba mtoto ni wako?
Mjukuu ni wake. Sasa mimi sasa Dan nitamwogopea nini? Si mtoto ni wangu. Kitu ya kwanza, mtoto akue wangu, akuwa Dan. Kitu ya kwanza, kitu ya muhimu, damu ni yetu. Damu ni yetu. Unajua hata ikienda kwa damu ya Dan, damu ni yetu.
So ni sawa juu damu ni yenu mkishare bibi iko sawa.
Levyne, unachelewesha mama hapa. Unachelewesha mama hapa.
Maswali mengine nauliza ni kama yanakuudhi bro.
Hapana, mimi inaniudhi.
Eh?
Inaniudhi, juu unaniwastia time. Unaniwastia time.
Sasa kitu kingine ni kwamba hapa hivi nikiona pia niko na karatasi hapa.
Hiyo karatasi ni ya nini?
Na karatasi niko nayo hapa hivi already nisha conduct the DNA and I have the results. And I had to conduct it the way kwamba singetaka muingilie ama muinterfere with the DNA. Sasa sijui kama inaweza kuwa sawa nisome hapa DNA alafu tuende tumtoe Dan ama itakuwa vipi?
Levyne. Levyne, hiyo DNA achana nayo kwanza.
Kitu nataka mtoto arudi sawa, tuna maneno mingi.
Ni Dan tunataka rudi sawa. Kwa heshima tu, DNA achana nayo. Achana na hiyo makaratasi, achana nayo kabisa.
Okay, no problem. What I do ni kwamba tutatoka hapa tuende tumsaidie Dan. After tumemaliza kumsaidia Dan, this DNA naweza kuisoma hapa. Nataka fans wajue kama Aggrey ajue mtoto ni wake ama sio wake, I'll move on.
Levyne, nini mbaya na DNA? Hii kitu umeinsist, umeinsist, umeinsist.
Sawa? I need to know because I have to insist because hii kitu sikiza.
Kwani wewe ni Aggrey? Kwanza hata sijui hata kwa nini, acha nikwambie.
Aggrey is my brother. Acha nikwambie bro.
Kwa nini sijui kwa nini unang'ang'ana na hizi, unang'ang'ana na hizi.
It's okay. This DNA pia imeleta issue. Nataka ajue Aggrey ajue mtoto ni wake ama si wake, I move on.
Si Aggrey, si Aggrey.
Sawa? So guys, wacha tutoke saa hii kwanza.
Hata mnajisumbua, mmewaste pesa bure.
Tutoka hapa hivi tuende hadi kwa Dan. Pesa irudishwe, niite daktari amsaidie Dan. After that we need to know the DNA. Aggrey ajue kama anafuatilia pesa yake, achana na mtoto tujue itakuwa vipi. Sawa? So guys, stay tuned. So ma'am, amka tuweze kuenda tumuone huyo Dan na tutarudi hapa baadaye.